Peoples. Ngoja nianze na hili la mkunja ngumi. Sisi chama chetu brother ni tunasema nguvu ya umma. We believe in people's power. Ndio maana unaona tunakunjaga ile ngumi tunasema koroga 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 people's. Sasa huwa kuna msemo wa kiutani tu wa vijana wa Chadema. Wanaweza kukutana na wewe hapo. Wewe ni mwana Chadema lakini anakuambia unaendeleaje mkunja ngumi? Kwa ni slogan tu ya kiutani ndani ya chama chetu. Kwa hiyo hakuna, there's no big deal about that. Sasa naomba nianze na Masele. Masele katika uongozi ukiwa kiongozi anayebeza pale ambapo wenzako walifanya, wewe ni mpumbavu. Kwa sababu hiki chama alipokuja Edwin Mtei alifanya sehemu yake, akaja Bob Makani alifanya sehemu yake, wakaja hiyo level ya kina Mbowe wamefanya sehemu yao. Hata ukienda kwenye jimbo, tuseme umeenda Karagwe leo, mwenyekiti wa Karagwe hawezi akadharau tu michango ya watu waliopita. It can't work like that. Lazima tu appreciate pale ambapo walijenga wamefika, then sisi tutachukua kuboresha kwenda juu. Kunachojaribu kusema ndugu yangu Masele ni kwamba sio kwamba, na umesikia nilivyokuwa nasema kwamba hata mimi nilipokuwa nafanya kazi kwenye idara ya mambo ya nje kwenye chama chetu, na mimi nilifanya sehemu yangu. Kunachosema tu ni kwamba lazima tuendelee kuboresha, na nilitoa mfano, tunahitaji mahusiano na asasi za kiraia, tunahitaji mahusiano na kuna wakati tunahitaji mpaka na mahusiano na vyama vingine vya siasa. Kwa sababu kuna wakati kama mnakumbuka tumewahi kujenga mpaka kitu kinaitwa Ukawa. Mpaka kuna kipindi tuliachiana mpaka maeneo hapa na pale. Kwa hiyo tunahitaji, sio kwamba mahusiano haya hayapo, lakini kama tunaweza tuka improve, kuboresha zaidi, ni jambo jema na ndio azma yangu. Na kuna mitufuano eh? Kuna kitu ambacho watu hawajui, ngoja niseme leo kidogo. Mimi Tundu Antipas Lissu ni mtu ninayemheshimu sana. Amewahi kufika nyumbani kwetu Michire mara mbili, na kila akija namchinjaga ng'ombe. Nimewahi kwenda nyumbani kwao sio mara moja. Mke wa Tundu Lissu na mke wangu ni best friends. Mimi kwao na Tundu Lissu, mimi ni sehemu ya familia yao. Yeye anajua kwa nini nasema hivyo. Tumesaidiana mambo mengi. Siku Lissu amepigwa risasi ile, niliwahi kutoa mfano siku moja. Nikasema siku ile kwa mfano, wakina Mbowe wanaruka kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma na ile ndege. Wao walijua the best hostel in Kenya ni Aga Khan Hostel. Aga Khan Hostel ikawa inataka $10,000 deposit. Niliona mtu kwenye mtandao anahoji kwamba eti sasa Mbowe alikoswaje 10 hivi, mtu amepigwa risasi saa hiyo hiyo. Unambeba unapeleka Nairobi, hiyo dola 10,000. Unajua watu ambao hawajui haya mambo, hivi dola 10,000 ni milioni kama hivi. Wewe unatembea na milioni hata milioni 2 tutatembea nao jamani kila siku. You can't, hakuna mtu anayeweza kutembea na pesa mfukoni tu. Kwa wanaruka kwenda Nairobi. Aga Khan Hospital inataka deposit. Mwenyekiti ananipigia simu, Wenje, wewe unafahamiana na watu wengi Nairobi. Na nikisema nafahamiana na watu wengi Nairobi, mnajua na watu wengi huko nawajua. Akiwemo Raila mwenyewe, rafiki yangu sana. Kwa nikamwambia kwamba tafuta namna. Kuna naongea na sikulala mimi siku hiyo usiku mpaka wana land Nairobi. Wanafika pale wanakuta ambulance ziko mbili. Moja imetoka Nairobi Hospital, nyingine imetoka Aga Khan Hospital. Kwa mimi ndio niliye influence Lissu kupelekwa Nairobi Hospital, which is the best hospital in Kenya. Baada sasa mimi kuongea na watu wangu wakasema jamani, hiyo sisi tunaweza tuka guarantee Nairobi Hospital ambayo haina nini? Hawataitaki hiyo $10,000, sisi tuta guarantee. Sikulala usiku kucha. Baada ya hapo bill Nairobi Hospital ikaanza kupanda kila siku, yani ilikuwa inapanda. Mwenyekiti ananitafuta, nipigie simu, Wenje panda ndege. Njoo, bill inaenda. Lazima tutafute marafiki. Na ndio sasa kazi yangu nilipokuwa Foreign Affairs, nafahamiana na watu wengi. Na hata Chadema wanajua. Wakitaka yale mambo magumu ya kimataifa huko, nani anajua nani, nani anajua nani Zambia, nani anajua nani sio wapi, mwisho wa siku nitatafutwa. Hiyo ndio kazi yangu. Mwisho wa siku nitatafutwa. Kwa nikatafutwa, nikaenda Nairobi. Kwa tukapambana tena pale, tunaanza kutafuta pesa nje, ndani, kokote Afrika na nje, ili tulipe bill Nairobi Hospital. Kwa hiyo napenda tu niwaambie na watoa hofu watu wa Chadema.
This is just another season of politics. Haya ni majira tu mengine ya siasa. Kwa lazima mazungumzo, watu wazungumze pale, watu wazungumze pale. But I can assure you, tutavuka salama. Na maturity, kupima kiongozi, maturity. Sasa mimi leo, mimi nichaguliwe kuwa makamu mwenyekiti, labda Tundu achaguliwe kuwa mwenyekiti. Nanunaje? Yaani watu wa Chadema wapige kura alafu mimi nanuna. Nanunaje? Lazima niangalie namna gani tutatengeneza mahusiano ya kufanya kazi pamoja. Full stop. Unanunaje sasa? Yaani unanunaje? Kwa hiyo na juzi nimesema hata kwenye vyombo vya habari. Sikilizeni, msiogope. Hiki chama chetu kimepita kwenye mazingira na majira mengi. Mengine yalikuwa ni magumu kuliko hata leo. Hakuna wakati mgumu. Mimi nimekuwa mjumbe kamati kuu ya chama chetu iliyokuwa ngumu kuliko vyote kama kumleta Lowassa Chadema. Amjui tu. Siku hiyo tulikesha kwenye kamati kuu, nafika nyumbani kwangu asubuhi nakuta watoto waenda shule. Yaani naingia ile asubuhi watoto waenda shule, unapishana nao, wanakuuliza kwani ulienda wapi? Siku hiyo tunamleta Lowassa Chadema. Na nyumbani tulirudi tukaenda kubadilisha nguo. Unaenda kubadilisha nguo, mke wako atengeneze chai, unarudi tena kwenye kikao. Nawaambieni, dhahabu ili iwe sawa sawa lazima ipite kwenye moto mkali. Chama ambacho kiko tayari kuchukua nchi, it must be tested. Lazima tuwe tested, na tukivuka salama tutaongeza maradufu imani ya Watanzania kwenye chama chetu. We must be tested. Hatuwezi kuwa na chama ambacho tunalea chama kama mayai. Kwamba watu wakigombea hapa sasa chama kitavunjika, chama kivunjike kwa sababu watu wanagombea. Then hatuko tayari basi kuwa chama dola. Lazima chama kiwe tested. Tuwe resilience. Sisi actually Lissu hawezi akamtukana Mbowe kwenye mtandao kwamba ameandika anamtukana. Na wala Mbowe hawezi kufanya hivyo. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe, wapambe wa Lissu. Ndio wanaotuletea shida. Hao ndio wanaotuletea shida. Au utasikia Mbowe anamtukana Lissu, wala Lissu anamtukana Mbowe. Shida ni wapambe wa wote hao. Hao ndio wanatuletea shida. Sasa nyie mnao nadi wagombea wenu, ndio maana nimesema hapa, fanyeni hivyo huku mkiweka akiba ya maneno. Ipo kesho, hata bado uchaguzi. Ukimtukana sana Lissu, kesho mtakutana naye. Ukimtukana sana Mbowe, kesho uchaguzi unaisha tarehe 21. Kuna tarehe 22, 23, 27, kuna 28, kuna 30. Kumbukeni. Ukimtukana sana Wenje leo, kuna 22, 23, 24, 25. Tutakutana tu. Sisi sio milima, tutakutana tu. Kwa hiyo narudia kusema tuna dini. Hata mimi siwezi kukubali, na nikiona sema tu mimi sisomi mitandao. Kwa sababu duniani hapa, yaani wewe unaenda kusoma unakuta mtu anakutukana ambaye hata umfahamu. Alafu ameweka jina lake pale anajiita Jingilu. Sasa unabishana Jingilu ambaye humfahamu. Kwa hiyo social media can be so dangerous and destructive. Unaamka asubuhi unakuta tu mtu huko tu amekubagaza, ameshakuharibia siku. Kama una moyo huo, ameshakuharibia siku. Na anayekutukana umfahamu. Sasa wewe unataka kubishana na mtu ambaye humfahamu. Ndio maana mimi naamua kwa nini? Kuacha. Lakini hata kama unaniunga mkono, usimtukane mwingine. Yaani huwezi ukanifanya mimi niwe msafi kwa kumchafua mwingine. You cannot be, huwezi kunisanitize, yaani ukanifanya mimi nikawa msafi kwa kumtukana nani? Mwingine. Utanifanya niwe msafi kwa kujenga hoja zinazonitengeneza. Kwa kama kweli mnaniunga mkono, usitukane mtu. Kuna kesho. Kuna Mungu. Kuna kesho. Tufanyeni hii kampeni kwa staarabu, tukijua kwamba tuna chama hiki na tuna wajibu wa kukijenga, tuna wajibu wa kukilinda. Sasa kuna swali la mwisho hapa kwamba ninakotoka hapako vizuri, je, nitawezaje taifa? Sasa mimi sijui ninakotoka pako vizuri kivipi, kwa sababu Viongozi wenzangu wako hapa, kina Nimbasa, wakina Filemoni wako hapa, wakina Magesa wako hapa, wakina Aidan wako wengi, wakili yuko pale. Hawa ni viongozi wa kanda Victoria tunaoshirikiana nao kufanya kazi. Na hata ukienda kwenye statistics zile za Chadema Digital, kipindi tufanya usajili, kanda ya Victoria ndio namba 2. Baada ya kanda ya no, sisi namba 3 baada ya Nyasa na Serengeti. Sisi ndio namba 3. Sasa tunapokuwa namba 3 kati ya kanda 10, are we not doing well? Leo pamoja na kwamba si tumeibiwa kote. Leo Ukerewe pale ina vitongoji vingi karibia Tanzania nzima. Magesa, hebu simama. Confirm to them. Leo Ukerewe pale anakotoka huyu, inawezekana ndiye ana vitongoji vingi. Tumeibiwa, najua hakuna uchaguzi uliofanyika. Lakini yeye angalau ametangazwa kuliko wote. Ana 59 vitongoji Tanzania nzima. Kanda Victoria huyo Magesa yuko hapo na Makaranga. Kwenye mitaa nchi nzima, mtaa inayoongoza nchi nzima Ilemela anakotoka Matioko. Kwa hiyo umepima pimaje hilo sasa ni inategemea na research methodology yako ilikuwa ni aina gani. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki.